Vijana mjue. Unaona? Lazima niwaoneshe ndio muweze kujua hii life ni ngori. Mimi
Kazi siwezi kataa. Ni pastor, ni reformist, akakupea story yake. Wacha peane story.
Leo ni siku ya habari zenyu. Nilikuwa nimeshukuru kupata hii nafasi ya kuja kuongea. Watu wengi najua mnanijua hapa. Mi yenyewe mweshi, mimi nilikuwa yenyewe pia mimi nilikuwa noma sana, nilikuwa nafanya robbery kwangu, nilikuwa najulikana sana. Ilifika mahali nilishikwa wala shigo ine majamaa wa meka hapo, kwa tulifanya robbery kidogo. Siku liniakisha moto hapo, kuna petrol station hapo penye nimekulipa, wakanimugilia petroli hivyo wakaniasha moto, lakini juu Mungu ni mkubwa nilitoka, na mimi sitaogopa kuonesha. Nataka vijana mjue, unaona, lazima niwaoneshe ndio muweze kujua hii life ni ngori. Mimi nilibaniwa 70% of my body, lakini Mungu ni mkubwa, alikuwa anataka nitoke pale, nilisaidiwa na mtu nikapelekwa Kenyatta, na mwenye alinisaidia ni Mungu alinitumia, alikuja akanichukua mtu nijui, alikuwa enda kanisani, ilikuwa Jumapili, akanipeleka Kenyatta, akalipa 30,000, nikaingia ICU. Niliingia ICU saa 3 asubuhi, kufika jioni saa 9 nilijisikia Mungu aliniamsha, nikaingia ward nikapona, na kutoka hapo nikajua crime si poa see, hailipi, hailipi.
Amen.
Mimi sasa hii ni kwa uwezo wa Mungu, mimi niko hai na ikabidi nimeokoka, na mimi ongelesha bado vijana mtaa. Crime huwa ilipi, mtu ni ajaribu tu wenyewe ajitume tu upate kazi vizuri. Mimi niko na familia. Na mimi mpaka mimi mwenyewe Mungu ni mkubwa. Mimi nikichomwa pale niko na mtoto first born wangu alikuwa na 7 months. Sasa hivi niko na watoto watano. Sasa hivi mtoto wangu mdogo ako na miezi ngapi? Ako na miezi 6. Na ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na Mungu ananipa nguvu nijumuika na watu vizuri, na mimi nilikubali Mungu, mimi nimeokoka saa hii. Mimi huwa namtumikia Mwenyezi Mungu na najaribu kufunza vijana, hao ni vijana wadogo uweze kwenda njia mzuri, kwa sababu crime ilipi na Mungu ni mwema. Kubali Mwenyezi Mungu, hakuna kitu ngumu. Mimi niko na mtoto mdogo, lakini sasa mimi naongeshaga vijana.